Ya kudondoka unyamwezini, wenyewe tunasema mbele mbele kabisa kule ambako unyamwezi wenyewe ndio upo, si ndio? Sasa ulikuwa unasema weekend kulikuwa kuna mambo mengi kidogo kibongo bongo, kwa mention kadhaa, nikakwambia mbele mbele kabisa nitakupanga nini ambacho kilikuwa kimehappen katikati ya weekend. So usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu kulikuwa kuna utoaji wa tuzo za Oscar. Ni tuzo ambazo zinajihusisha na mambo ya film, movie. So umo kama ushaipiga soundtrack, ushaishirikishwa, wewe ndo director nini. Yani mtu yote ambaye anahusika na upande mzima wa film moja kwa moja anakuwa anahusika kwenye hizo tuzo nzima za Oscar. Mwaka jana zilitolewa, mwaka juzi zimetolewa, na kila zikitolewa tuzo nje ya zile records tofauti tofauti ambazo zinawekwa, maybe fulani amechukua tuzo akiwa na umri mkubwa, umri mdogo, mara ya kwanza na nini, lakini kuna yale matukio ambayo yanatokea ambayo huwa yanafanya tuzo zidi kuzungumziwa zaidi. Tunakumbuka mwanetu Will Smith aliwahi mbamiza kibao host wa kipindi kile, namzungumzia Chris Rock. Story ilienda sana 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 sana, lakini this week hakuna mtu ambaye amebamizwa makofi, ila tu ni mshikaji John Cena, mcheza mieleka ambaye ashafanyaga vizuri kinoma noma, lakini kwa sasa tumemwona kwenye zinaitwa nini, podcast tofauti tofauti, vipindi vya reality show vya TV tofauti tofauti, na jana kuamkia leo akapata nafasi ya kwenda kutoa tuzo katika kipengele cha mambo ya mavazi ya fashion na vitu vingine kama hivyo. Outfit yake sijui ni outfit au ni aje, kidogo ndio imefanya iwe ni topic kubwa mpaka sasa, na watu hadi wanaenda kusema kwamba ikiwezekana kwamba mshikaji wetu kuna mikataba ya kishetani ambayo anaitumikia ndio inayomlazimisha pia afanye vitu kama hivyo. Alienda pale akiwa hana nguo hata moja, hana nguo hata moja, ndio alipanda hivyo kwa stage na hapa, yeah, kwa kiuno alikuwa amejificha ile bahasha ambayo inakuwa ndani ndio ina ile kadi ya kumtambulisha mshindi, ndio akajificha na akafika pale akamtambulisha mshindi.
Kwamba alikuwa mtupu.
So ukumbi mzima ulisimama, watu wengine wakicheka, wakimpigia makofi na nini. In short, taharuki kubwa ilikuwepo kuona kwamba mshikaji wetu vipi. So ukiachana na watu kusema kwamba hili ilitengenezwa na waandaji wa tuzo kwamba tuzo zizungumziwe zaidi kama ambavyo ilikuwepo kwa kina Chris Rock, lakini watu wengine wanasema kwamba hizi inaonekana ni issue za ki-Illuminati, za kishetani, kwamba mwanetu inabidi tu atumikie hivyo, hamna namna. So kwenye comments yanazungumzwa mambo tofauti tofauti na bloggers, kila mtu anazungumza vile ambavyo ana experience na mtu mzima John Cena. Ukiachana na kutembea mtu kupanda jukwani jana mtupo kwenda kumtangaza mshindi wa mambo ya mitindo kwenye tuzo za Oscars.
Hebu kwanza. Ile bahasha ya kuinyanyua. Kwa alibaki ameibana pale na kutoka kinyume nyume au ilikuwaje?
Hao nikuonyeshe clip. Kuna clip nitakutaga. So, of course alimtangaza, lakini baadaye alitoa vazi fulani hivi ni kama la kifalme, sio la kifalme na nini.
Akavalishwa pale.
Ya, akatupia lile na shughuli ikaendelea.
Maana sasa nikawa nawaza wakati anakuja alijiziba na hiyo bahasha.
Ah, wewe.
Je, wakati anatangaza na wakati anageuka ilikuwaje?
Wakati anatangaza kuna kidude alikuwa amekivaa. Sio kivaa, ni kukiweka tu kwamba sio yani kila kitu zaga zima ziwe nje. So hiyo inatokea. Sikutaka kudili na mambo ya Illuminati kwa sababu hizo ni imani za watu. Nikasema anyway tuachane nayo, lakini mambo haya yanazungumzwa. Mara kibao tunamwona jamaa anatinga sketi nini, mavazi ya kike, anapita street, anaenda kwenye vipindi vya TV kama interview amealikwa na vitu vingine kama hivyo. So nikasema tu deal na uandaji. Maybe kamati ya Oscar ndio iliamua kwamba mshikaji afanye kituko kama kile ili kuhakikisha kwamba leo sisi tunaamkia hiyo story, tunaenda nayo na vitu vingine kama hivyo. Sasa nikaona hii si inawezekana, ngoja na sisi tuangalie tuzo zetu hapa Bongo huwa zinakuwa vipi. Nikasema tuwatafute moja ya mshikaji ambaye anahusika kwenye kamati ya tuzo za Bongo hapa, anaitwa Twiza Mbaruk ambaye naye ni mwanakamati. Nikasema kwanza atuambie kwenye moja ya maandalizi yao ambayo ishafanyaga Arusha, Mbeya na sehemu nyingine, ilishaitokea mtu ambaye wamemwalika alafu akapiga outfit moja hivi ambayo akaona kabisa hii ikaibua taharuki kwenye tukio zima, au haijaitokea?
Mimi binafsi kama mwanakamati sijawahi kukutana na hicho kitu, na hata tukifanya tathmini hatujawahi kuzungumzia kwamba kuna mtu alivaa mavazi ambayo labda yametukera au yametoka kabisa katika maadili yetu. Hatujawahi kukutana na hicho kitu kwa sababu pia na tunajaribu kupreview hata video zile za labda red carpet na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kimsingi mimi naamini watu tulioalika wanajitahidi kuvaa mavazi yanayoendana na wakati, yani sababu tukio letu linakuwa jioni, kwa wengi wanavaa mavazi ya jioni na ambayo yanastaha pia kwa mazingira na muda husika.
Oh yeah, fine. Haina noma. So sometimes hii pia inakuwa inatengenezwa kwamba sisi hatuhitaji mtupie hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mikakati ya kamati huwa inawafikia waalikwa wote kwamba hatutaki hivi na hivi na hivi, au kwenu hiyo inakaa vipi? Au kwa sababu sisi ni wabongo waungwana sana, hatuna muda wa kuelekezana. Tunatupia tu ile mitupio ambayo inaeleweka, sio kama kitu ambacho amekifanya John Cena.
Kwanza cha kwanza, tuzo hizi zinaandaliwa na serikali kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo chini ya Bodi ya Filamu. Bodi ya Filamu ndio wanaandaa hizi tuzo, na wanaandaa hizi tuzo serikali wakiwa wao ndo vinara wa kutunza maadili, heshima na kuona namna gani wasanii wanakuwa kioo cha jamii haswa na sio wapotoshaji jamii. Kwa hiyo matukio kama hayo kwetu sisi hakuna. Tunaamini tuzo zenyewe kama tuzo zinajibeba na zinaweza zikatrendi tuzo kama tuzo, kwa sababu watu wanafanya kweli vitu vikubwa kwenye tasnia, kwa tuzo zenyewe zitajibeba. Kwa hiyo masuala ya kufanya vitendo labda hiyo, yani kama mtu afanye hivi afanye hivi mradi tupate, labda niseme kama kamati hatujawahi kufanya hivyo na haitotokea. Tunachojitahidi sisi kualika watu ambao tunajua ni potential, watu ambao wana habari, mtawaandika, yani hata akijikwaa mko tayari kumwandika kwamba fulani alijikwaa huyu. Kwa hiyo sisi tunajitahidi kualika watu ambao wana image nzuri kwenye jamii, lakini pia Watanzania wanawapenda. Kwa hiyo wao ndo wanafanya tukio letu litrend, lakini sio kufanya vitu vya ovyo au vitu ambavyo vitakuwa vina sifa mbaya. Ndio maana sikumbuke mpaka sasa hivi sidhani kama kuna sifa mbaya kwenye matukio yetu imeripotiwa, ukianzia lile la Mbeya, la Arusha mpaka la Dar es Salaam.
Aye, that is for today.
Hai?
Yeah, Twiza Mbaruk amefunguka kibongobongo pia. Hatunaga shida, yani waelekeze usiwaelekeze, wanapiga tu outfit fulani hivi afu hawakudisappoint hata kidogo. Chat na sisi kupitia kodi ya radio 0672 78 38 36. Facebook na Instagram tunapatikana kama Uplands FM. Speaking about border to border, kwa leo tuna stop hapa.